Anza ibada yetu ya nguvu ya utajiri, nguvu ya utajiri. Kiwango gani unamtafuta Mungu
27 dakika baada ya 11 kamili za jioni.
kinaamua
Leo tarehe 18, bado tunaendelea kuishi ndani ya mwezi wa 8 of course 2020 bado tuko nayo mkononi.
kiwango gani unamtafuta Mungu. Kiwango unachoamua kumtafuta Mungu kinaamua
Na kwako wewe ambaye kila jambo lako limekaa kwenye mstari, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia pole wewe ambaye mambo yako hayajaenda sawa, pia wewe endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ni wa wote, na wewe pia atakushika mkono kwa wakati wako.
mtikisiko wa kishindo cha utajiri.
Lakini pia jua kwamba sisi sio kawaida yetu kupeana pole kwa kazi.
Maadui wanaozunguka
Hapana, huwa hatupeani pole kwa kazi, tunapeana hongera kwa ujenzi wa taifa la Tanzania.
maisha yetu hawawezi kuruhusu
Sasa umewahi kukutana na kiongozi ambaye ameshikwa na hasira kwa sababu ya mambo fulani fulani, anaagiza watu watembezewe kichapo?
sisi kufanikiwa. Tunahitaji neema ya Mungu ya uwezo wa juu.
Ukienda pale Mbeya mjini ni jambo la kawaida kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya pale.
Tunahitaji neema ya Mungu
Tunakumbuka wale vijana walijitia ununda wakachoma shule, kula bakora za kutosha.
kwa namna ya ajabu kuweza kufanikiwa. Kama mtu atafikiria mafanikio
Watu wakasema haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wamechoma shule. Nakwambia haki za binadamu huko huko kwenu.
anaweza akayapata kwa namna ya
Hapa kwangu ni bakora na mambo mengine ndio yanakuja yanafuata. Na hao watoto nataka wafukuzwe shule kuanzia leo, wasimamishwe, na hao wazazi wao waje washiriki katika kulipa, walipe hasara ambazo zimesababishwa na vijana wao manunda waliochoma hiyo shule.
kawaida, basi atajikuta anaendelea kusubiria kitu ambacho haji kukipata.
Sasa jana bana pia amepita maeneo fulani akawa amekutana
Unasubiria ufanikiwe? Usisubirie kufanikiwa. Usisubirie kufanikiwa kama unataka kufanikiwa katika hali ya kawaida.
na mgomo wa magari. Hapo ni sehemu ambapo watu wanachimba mawe. Unajua ile mnachimba mawe, kuna watu wanahitaji mawe kwa ajili ya ujenzi, mnachimba mawe mnapeleka kuyauza.
Umenielewa ninachokisema? Usisubirie kufanikiwa kama unataka kufanikiwa katika hali ya kawaida.
Sasa hauwezi kuyabeba hayo mawe mgongoni, lazima kuwe na usafirishaji, kuwe na magari. Sasa madereva wa malori ambao wanatumika kubeba yale mawe walikuwa na mgomo.
Nimetaka sana siku hii ya mzunguko wa fedha tuweze kujua wazo moja la kimungu kwamba utajiri ni power.
Mgomo huu ulitokana tu na kuongezeka kwa shilingi 5,000 katika bei ya trip ya mawe. Bei ya trip ya mawe ilikuwa ni shilingi 90,000.
Utajiri ni nguvu.
Serikali ikakaa chini ikaona hasara ni kubwa inasababishwa, lakini pia hawa wanaochimba hawa ni kama wamebanwa hivi, inabidi tuongeze ka shilingi 5,000 ambako katakwenda moja kwa moja kwa wachimbaji, kwa namna moja ama nyingine kuweza kuchochea maendeleo yao, lakini pia kuona namna gani ambavyo wanajituma na wanajitoa katika riski.
Utajiri ni nguvu, ni power. Okay? Utajiri sio bahati, andika. Utajiri sio urithi, andika. Utajiri sio elimu, andika. Utajiri ni nguvu.
Inawezekana kaangukiwa na yale mawe, akachimbikiwa na mawe, lakini yuko pale kwa sababu anatafuta chakula.
Na hizi nguvu sio za mabaunsa.
Sasa nataka watu watafute kwanza, au viongozi au madereva hao watafute, na ukiwakuta, utakapowakuta ni mtama makofi, alafu mambo mengine
Utajiri huu sio wa nguvu za misuli, ni nguvu za kiroho. So una neema ukiwa na sehemu ambayo unakuja kuabudu, nguvu za kiroho zinapatikana.
ndio yataendelea baadaye. Hii ni kauli ambayo ilitolewa jana pale na mkuu wa mkoa
Maana yake zile nguvu zina sehemu ya utajiri wako. Sema amina. Sasa Yesu alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, mtapokea nguvu.
Chalamila Mbeya pale.
Na tukiona katika Ufunuo 4 kuna roho saba za Mungu, na katika zile roho saba roho mojawapo ni roho ya nguvu. Lakini pia katika Isaya Yesu anafunua, anasema hivi kwamba amezaliwa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme umabegani mwake, uweza wa kifalme mabegani mwake. Kuna sehemu nyingine anasema katika Isaya, anasema mfalme wa amani, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hebu sema Mungu mwenye nguvu. Tena tena. Okay, sasa ninapotaka nipate fedha wakati wote huwa ninashindana na aliye na nguvu juu ya fedha. Na usipojua hicho utajikuta kuna mambo ambayo yanavurugika kwa sababu umepata fedha. Yako mapepo hayataacha maisha yako yawe na amani kama umepata fedha na hauna nguvu. Aliye na nguvu ndiye aliye salama kutumia fedha zake kufikisha malengo. Andika. Hata nikukupa hapa milioni 10, unaweza kusema Mungu naomba fedha. Lakini kumbe hautaki uombe fedha, unahitaji nguvu ya kuwa na fedha. Na ndio maana wengi wanapata fedha, maisha yanaharibika kwa sababu waliwahi kupata fedha.
Umeelewa ninachokisema? Lakini wengine hawajapata fedha, ila maisha yanaharibika kwa sababu maadui wanawaona wanaenda kupata fedha. Wakati mwingine unaona mikosi inaongozana na vitu vibaya vinaongezana kwa sababu shetani anajua unaenda kupata fedha. Sasa usipokuwa na nguvu ya kuipata ile fedha, utakuta unapata magonjwa baada ya fedha, unapata ajali baada ya fedha, unapata ufukuzi wa kazi badala ya fedha, unapata ndugu zako kugawanyika kwa ajili ya fedha zinazokuja. Ile neema inayotazamwa kama Yesu alivyotazama nyota yake ilionekana atazaliwa.
Project yako, una nyumba yako,
Kwa sababu Mashariki ya Kati mpaka Israeli inachukua kama miaka miwili.
umeme,
Kwa waliona nyota kabla ya miaka miwili ya Yesu kuzaliwa.
ununue nguzo.
Kabla mafanikio hayajazaliwa kwako huwa yanaonekana mapema ulimwengu wa roho. Andika. Na ndio maana unaweza ukashangaa mwezi ule ulikuwa salama, mwezi huu vita imeanza, kwa sababu ya kile kinachoonekana kinachokuja. Kwa mtu anaweza akajiuliza, kwa nini sasa wakati mwingine napata matatizo hata kabla sijaingia kwenye mafanikio? Ni kwa sababu shetani na maagenti zake wana uwezo wa kuona mafanikio tangu mbali.
Hapa toka tumeanza kutamka
Sasa usipokuwa na nguvu ya kufanya yale mafanikio yaje kwako, utajikuta unagombana na nguvu za giza. Na unapogombana na nguvu za giza, unajua nguvu za giza lengo lake ni kuharibu kila nafasi itakayokupa mafanikio. Kwa unakuta mtu anaunganishwa na ugonjwa, au anaunganishwa na mtu wa kumfilisi atakayemwibia, au anaunganishwa na tabia fulani itakayomfanya ule utajiri atakaopata afukuzwe, au anaunganishwa, sema amen, na watu dhaifu.
Kuwa na yenyewe ni nguvu
Kwa mfano, unaenda kusali kanisa ambalo halina nguvu, kwa hata ukitoa sadaka hazina ulinzi. Au unaunganishwa na mtu anayeenda kwa waganga, kwa unashangaa shetani anakuwa na uharari. Okay, unaanza kutumia vitu vyake hata kama wewe hujaenda kwa mganga, unatumia vitu vya yule mtu, tayari uko kwenye shida. Yale mafanikio yanapokuja yanapigwa. Na yanapigwa kwa nini? Kwa namna ya shetani kuvuruga kile kinachotakiwa kuja, kinakuja kingine.
Operation Kata Umeme.
Sema Yesu nisaidie.
Waziri Kilemani, jiandae na ujipange, siku 14 tu
Sasa tuangalie dawa ya kiroho inaweza kutibu uchumi wako, ambayo mimi nimesema ni nguvu za Mungu.
mkasi kwa wadaiwa wote.
Nguvu za Mungu sio ujasiria unatibu. Nguvu za Mungu zinatibu uchumi. Ukishazipata nguvu, nguvu zina akili. Nguvu zina akili. Tunasema nguvu zina akili, nguvu zina uwekezaji, investment. Nguvu zina ubunifu, innovation. Nguvu zina ubunifu au discovery au innovation. Nguvu zina breakthrough, mpenyo. Nguvu zina promotion, kuinua unachokifanya. Nguvu zina favor, kukifanya unachokifanya kipate kibali kwa watu ili mzunguko uende vizuri. Unaandika ninachokisema au unajua kuliko mimi? Usipoandika nitakagua notes zako kwa njia ya matokeo. Mtaona tu baada ya siku mnakwecha. Kwa nguvu zina mambo kama 12 ndani yake. Kwa tunaposema nguvu za Mungu usifikiri tu ni kutetemeka mikono. Nguvu zitakupa akili, yani ile hekima. Kwa sababu umaskini mbaya si wa fedha, ni umaskini wa mawazo ya kupata fedha. So hata ukiwa na fedha kama hauna utajiri wa akili za kupata fedha, utajikuta ya kwamba hauwezi kufanya vitu vikubwa na utaishia kwenye majanga. Watu wengi ambao wamekuja hata ofisini anasema nabii hivi na hivi, unaona anachoeleza inaonekana alikosa nguvu za ile fedha.
Unaandika The Boss kama
Okay? Mwingine tu ameuza ghafla alipouza mwenzake akachukua zile fedha akakimbia. Nguvu za kupata
yani MBUDU
na kutunza ulichopata. Nguvu za kupata na kutunza ulichopata.
andika MBUD.
Kwa fedha ni hatari sana.
Of course
Wengine wanasema mimi sitaki kujifunza kuhusu fedha, lakini ni mnafiki tu.
yoyote ile
Ndio maana wengine kwao uasherati ni rahisi sana.
0
Sasa fedha ina nguvu.
008.
Fedha ina nguvu. Ngoja nikufundishe kwa nini uweke chini ya ulinzi wa kimungu. Kwa nini uweke chini ya miliki ya kimungu. Fedha ina nguvu. Usipoimiliki fedha itakumiliki wewe. Andika. Ndio maana ukisoma Obadia 1:17 anasema Yakobo atamiliki miliki yake.
Yakobo atamiliki miliki yake.
Dar es Salaam kidogo
Anamaanisha nini?
Dar es Salaam
Unaweza usimiliki miliki yako.
hivyo
Fedha kila mtu anatakiwa azimiliki.
ni
Sasa fedha zikikumiliki, zikija kwako, zina uwezo wa kukumilikisha magonjwa.
unaunguruma ya wewe
Fedha zikikumiliki, andika, zikija kwako zina uwezo wa kukufanya umilikishwe dhambi fulani.
kahawa hapa, stori zote za
So unakuta mtu baada ya kupata fedha anajisikia kuanza kuhusiana na mtu, mahusiano ambayo yatamwelekea kwenye uzinzi na uasherati.
ambazo ni hauna hata haja ya kuitaja imewekwa mezani
Lakini wakati hana fedha alikuwa anaomba vizuri kanisani na hata ibadani anaenda, ila baada ya fedha kuja anajisikia kumilikiwa na roho ya upagani, roho ya starehe, roho ya anasa.
ya bana. Kwenye naitwa Sunday
Ndio maana tunasema fedha ikae sio tu ili ufanikiwe.
Mara
Fedha ikikaa chini ya umiliki wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako italeta matunda mema, sio mabaya.
moja sana gwara kwako
Kumbuka shina la maovu yote ni nini? Ni fedha.
Porojo area Ivinga wa Sunday wote wakiwa Dar es Salaam.
Sijui unanielewa ninachokisema? Sema amina, sema amina. Sasa
Okay, gwara kwako
nimeshika hii fedha. Sasa nikishika hii fedha, amen, hii fedha inakuja kwa huyu mtu.
wilaya
Huyu mtu anafikiria nikipata hii fedha nitanunua nini? Chakula. Kumbe ile fedha ipo kwenye mzunguko.
kimbiwa na
Wengine wanaikamata wanamwabudu shetani, wengine mizimu, wengine ni majambazi. Kwa fedha haitokei kwako. Tukubaliane kabisa. Kwa nini fedha uimiliki? Kwa sababu haitokei kwako.
Sawa basi mheshimiwa, nashukuru kwa taarifa
Maana haina haja ya kumiliki kitu ambacho ulikuwa nacho.
kwa ajili ya
Unamiliki kitu ambacho haukuwa nacho.
pasipo
Sasa hivi namiliki gari, manake halikutoka kwangu, limetoka kwenye kampuni. Sasa fedha haitoki kwetu.
kwa sababu
Fedha ina siri yake, inatoka kwa watu fulani wanaomiliki ushetani mkubwa. Ukisoma Mathayo 4, Yesu aliambiwa na shetani live kabisa, ukiniabudu nitakupa hizi fedha na fahari ya dunia yote hii nitakupa.
katika maeneo
Yesu akamwambia, imeandikwa, mwabudu Bwana na msujudie yeye peke yake. Sasa kwa nini Yesu alikuwa anajibu namna hiyo? Maana yake fedha inatoka kwa watu wanaomwabudu shetani.
18 na mpaka sasa hivi
Lazima uelewe hivyo, andika, itakusaidia. Fedha inatoka kwa watu wanaomwabudu shetani.
nasema nini?
Hakuna mlokole anayetengeneza fedha.
Na mnafahamu kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameelekeza kwamba
Vile vile kama wakati wa Yesu, naona ya kwamba wakati wa Yesu, Yesu anapoanza tu huduma, shetani alijua atahitaji nini?
moja ya hub
Fedha. Maana kati ya majaribu matatu Yesu aliyojaribiwa, moja wapo ni la fedha.
mkataba kufanya kazi
Kwa na wewe utajaribiwa ili uweze kukosa.
sikia kwamba
Maana ya namba tatu, majaribu matatu maana yake ni majaribu compulsory kwenye maisha, uwezi ukayakosa hayo majaribu, yanakuwepo.
afike na mpango wake wa kazi
Namba tatu maana yake compulsory, ni lazima. Kama ambavyo mwili wako umegawanyika sehemu tatu, una mwili wa mwili, una nafsi, una mwili wa roho.
lakini mpaka
Okay? Uko sehemu tatu. Na Mungu pia ni compulsory, anakamilika katika sehemu tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa jaribu mojawapo katika yale matatu lilikuwa jaribu la fedha. Na kinachokujaribu, labda unaweza kusema Yesu alikuwa hahitaji fedha. No, no, no. Ukisema kumjaribu mtu, maana yake kumtamanisha anachohitaji.
iwezekanavyo saa 2 kamili
Sijui umenielewa ninachokisema. Kwa Yesu alikuwa anahitaji fedha kwenye huduma yake.
fanya kazi hii
Ndio maana baadaye amekuja kuwa na mtunza hazina Yuda aliyekuwa mwizi.
mtu mmoja kazi
Lakini ilibidi aweke
serikalini ya cash money, fedha ipo ila
monetary system, aweke mfumo wa fedha. Akawa na financial institution kabisa. Akawa na taasisi ya fedha na idara ya watu wanaotunza nini? Hazina.
ofisini kwetu maagizo ya
Kwa nini fedha zilihitajika? Kwa sababu Mungu ameamuru.
paswa kuzingatia.
Mungu ameamuru mfumo wa maisha ya watu uwe ndani ya nini?
Asante sana kwenye ukurasa wangu wa Facebook anaitwa
Ya mzunguko wa fedha. Kama wanataka waende hospitali watoe fedha. Wanataka kusafiri watoe fedha.
ndugu yangu,
Kwa ukisema mimi ni mlokole sihitaji fedha, ni uongo, kwa sababu unasafiri kama wengine.
wapi, lakini
Mimi mimi ni wa kiroho sihitaji fedha, nifundishe tu kwenda mbinguni na kumjua kerubi afunikaye.
anaitwa Kasigwa
Ni uongo. Ni uongo. Mwingine anasema hili sio la kiroho, mimi nataka lile somo la kiroho. Fedha ni za kiroho. Ndio maana hata katika Hagai 2 Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu na fedha ni mali yangu.
Sawa, anaitwa Revocatus Mwana Morris kutoka
Sasa nisikilize, nilikufundisha kitu kimoja kizuri kujua. Mungu anaposema fedha na dhahabu ni mali yangu, anamaanisha nini? Sema amina. Fedha na dhahabu ni mali, anamaanisha nini?
Sasa kwa nini
Ukisema lile shamba ni mali yangu, sema amen, maana yake unalimiliki.
kama sipo piga kazi.
Okay? Ile nyumba ni mali, maana yake una miliki hati ya nyumba ile.
Asante.
Hapo umenielewa ninachosema? Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Okay. Chochote ambacho ni mali yako unakimiliki.
Kwa sasa hivi
Sasa umiliki aliyokuwa anaonyesha Mungu, okay, ni ule umiliki wa kufanya vita.
ambayo tunaweza tukapata time ya kupata
Ngoja nikwambie, hapo ndio watu wanasema, mimi Mungu amesema tayari fedha na dhahabu ni mali yake, kwa sina haja ya kutoa na kufanya vita ya imani na kudai mafanikio ya chochote kile ambacho Mungu atataka umiliki au amekumilikisha.
Ambapo siku ya tarehe 15
Umenielewa ninachosema? Atataka ukishindania.
piga nikupige ilitokea
Kwa mfano, unamiliki nguvu ya jina la Yesu, ila utaishindania.
shambulizi ya risasi
Huwezi kusema tu jina la Yesu limo ndani yangu. Pepo anapokuja kufinya anaharibu maisha yako. Usiseme tu jina la Yesu tenda kazi, alitendi mpaka utakapopigana ukasema kwa jina la Yesu ugonjwa ondoka. Ile nguvu inayokumiliki ndani ya jina la Yesu itaondoa ugonjwa. Kwa usipopigana, hata kama unamiliki nguvu za jina la Yesu, itakuwa ni kama huna Yesu, ni kama huna Mungu.
Maisha walijeruhiwa
Naelewana na mtu au naongea na agent?
wakagundulika kwamba tayari
Labda ni mpendwa au ni agent. Una mapembe au una hekima ya Bwana?
kabisa kutoka kwa jeshi la polisi kanda Dar es Salaam.
Waone. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa, zinaingia akilini kabisa. Unapata vizuri. Okay. Sasa anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa pili, Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa 24. Okay? Nitumie Biblia yako. Nimeshuka kidogo hapa sasa. Aha. Hilo naomba tusome, hata kama unajisikia kutosoma Biblia kama ilivyo kawaida yako, ila sasa hivi itabidi tusome. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa jijini. Na mara baada ya kupata taarifa hii katika tukio hilo
Aha.
alikamatwa
Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 24. Ondokeni mshike safari yenu mvuke bonde la Arnon. Tazama nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako, na nchi yake anzeni kuimiliki. Okay, anza angalia unavyoanza kumiliki. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano. Kwa unaanza kumiliki kwa kushindana kwenye nini? Mapigano. Mapigano uliyoamriwa ni mapigano ya nini? Ya imani. Tuvipige vita vilivyo vizuri vya imani. Timotheo wa kwanza 6:12. Tuvipige vita vilivyo vizuri vya imani. Sasa imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la Mungu. Sasa hapa sio imani ya uponyaji, ni imani ya fedha. Imani ya fedha tulisoma Jumapili, nasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa unapoanza kusikia na ukawa na uhakika na kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea, tayari ukawa na uhakika. Ule uhakika ni vita inayoanza kushindana na upande mwingine. Maana vita lazima ziwepo pande mbili. Upande wa dunia wanaamini heri kupokea kuliko kutoa. Wewe wa Mungu, Mungu anasema heri kutoa kuliko kupokea. Umeona? Hapo utaanza kumiliki utajiri wa kimungu ukifanya vita ya imani, kuamini tofauti na jamii inavyoamini. Nimesha kuweka vizuri. Hata kama huko darasa la kwanza kiroho na mwingine huko chuo kikuu utaelewa tu. Huko vidudu kindergarten mtaelewa. Na namuomba Mungu anipe ufahamu wa ziada, kila mtu aelewe. Asije akasema mtu, mimi masomo yale sikuelewa, ndio maana hata ibadani nasumbua kuja. Utaelewa. Utaelewa tu. Sasa Anasema katika Kumbukumbu la Torati 24, vipige vita, okay, ili umiliki, ushindane naye katika mapigano. Anasema anzeni kumiliki. Mungu ana tabia ya kuwamilikisha watu, kwa sababu ujio wa Mungu hata Agano Jipya ni ujio wa kuwalithisha watu.
Uliwahi kusikia
Ukisoma Warumi 8:17 anasema sisi tuwalithi pamoja na Kristo Yesu.
Pale
Sasa Yesu ndio analithi yote. Anasema katika Mathayo 28:18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote.
Pili japo haja
Umenielewa ninachosema? Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa mamlaka ya kimungu inayokufanya uwe na umiliki wa fedha, umenielewa ninachosema? Inatokana na nguvu.
ameisikia na
Inatokana na nguvu ulizo nazo. Ndio maana hata katika mapepo ukisoma Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka,
Mazingira ya jimbo la mtaa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida.
mamlaka ya kukanyaga
Kwa naamini kabisa kwamba ni kauli ambayo kwetu sisi
na nguvu zote.
kwenye wasiwasi
Amen. Nguvu zote. Sasa authority with power. Ngoja niseme hapa. Authority with power. Mamlaka na nguvu.
Lindi ambao Chama cha Mapinduzi watashinda.
Mamlaka ni uwezo wa kufanya kitu kiwe vile kinavyotakiwa kiwe. Nimeandika hapa, usikojoe hapa. Sawa? Usikojoe hapa ni amri, manake ni mamlaka. Alafu anaandika chini nguvu ya ile mamlaka ni faini ile, ukikojoa ni 50,000.
Maisha. Kama wewe ni mkulima, basi jua kwamba mtandao wetu
Kwa mamlaka za huko kwenye secular world, katika ulimwengu wa serikali huko nje.
mtandao za simu bure, tena ni bure.
Amen. Mamlaka zao zinatokana na adhabu unayopewa.
Message
Ndio nguvu inayofanya ile mamlaka iwe kali.
5088 kisha fuata kukamilisha
Umenielewa ninachosema? Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Kwa usifikiri serikali wanakuzidi chochote. Wanachokuzidi serikali, wameruhusiwa na mamlaka ya serikali kutumia bunduki na misauzi na kila kitu, mijeledi na nini, kukuadhibu.
neno niulize kuhusu, ulionao
Na wanapokuadhibu wao hawashitakiwi, wewe ndio unashtakiwa hata baada ya kutandikwa tandikwa.
tujifunze kwa mifano. Kwa mfano
Kwa kinachowafanya watu wainyenyekee ile mamlaka, okay, ni ule uwezo wa ruhusa iliyotoka.
ile ile ya 150
Umenielewa ninachokisema? Uwezo wa ruhusa iliyotoka. Uwezo wa ruhusa iliyo, askari akitaka kukamata anaonyesha ruhusa alivyoruhusiwa kule kuja kukamata, si atakuonyesha?
kwenda namba 150
Ndio anakunyanyua,
na baada ya hapo
anakuweka sawa.
na wanataka kumuuliza Mwanaidi, basi watafuata maelekezo
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina ruhusa ya kukufanya uwe tajiri kama utaliamini ukaishi linavyosema.
150 na atayajibu on time, na hivyo ndivyo ambavyo sisi
Kwa Mungu sio kwamba utaona malaika wanashuka wanaanza kukamata vibindo majini. Hapana.
tumekuwa tunaibuka na kufanya kibobezi,
Lazima wewe upate ruhusa kwa njia ya uwezo ulio ndani ya neno la Mungu.
sio kama Tanzania ya zamani.
Kwa lile neno ukiliamini linakupa ruhusa
Tunafanya mambo mazuri, tunafanya mambo mazuri.
ya kufanikiwa kimungu.
Nikujuze kuna ujumbe kutoka Star Times.
Wengine wanasema kimungu manake nini? Sikiliza, ukitoka hapo nje, hapo nje ukitoka ukakuta mtu anasema sisali, akifanikiwa anafanikiwa kishetani.
Jiunga na Star dekoda ya 58 na kifurushi cha juu
Hata kama hamjui shetani au anamjua.
na dekoda ya dishi inapatikana kwa shilingi 69,000 tu pesa ya Kitanzania, ikiwa na vifaa vyake vyote na mwezi mmoja Pia endelea na sasa hivi pili Jumatatu kuanzia saa
Sijui unanielewa ninachosema? Sema amina, sema amina. Hata kama hamjui shetani au anamjua, anafanikiwa nini? Kishetani. Hakuna mafanikio ya kibinadamu.
usiku.
Mafanikio yako ya kishetani na ya kimungu.
Make sure umelipia kifurushi chako pendwa cha dekoda
Binadamu hawajawahi kuwa peke yao. Lazima wawe na Mungu au wawe na shetani. Kwa hiyo unaweza kusema, mimi sitaki kumtegemea Mungu bwana, mimi nataka niendeshe mambo yangu kibinadamu. Ukiendesha mambo yako kibinadamu, kasome Mathayo 16:23, anasema Petro, rudi nyuma yangu shetani, maana huyawazi ya Mungu na yawaza ya wanadamu. Kwa hiyo yote anayeyafanya ya kibinadamu anayafanya ya shetani.
0 8
Kwa unapotafuta fedha kibinadamu unatafuta katika mfumo wa kishetani.
tumia jina la
Tofauti ya dunia na ulimwengu katika ulimwengu wa mafanikio, tukisema the earth and the world, tukisema tofauti ya dunia na ulimwengu, dunia ni sehemu yenye milima, ina mabonde, ina mito, ina bahari.
Chekiana nao hao
Ulimwengu ni sehemu ya mfumo wa jinsi watu kuishi.
Tumalize basi.
World is the system on how to live.
Jambo la mwisho
When we say the world, tunaposema ulimwengu, ulimwengu wa siasa manake mfumo wa nini?
Okay. Kutoka popote
Wa watu wanaotaka madaraka. Ulimwengu wa dini manake mfumo wa watu wanaoabudu. Okay? Ulimwengu wa uchumi manake mfumo wa nini? Wa jinsi watu wanavyozalisha. Umeelewa ninachokisema? Sema amina. Sasa akisema mkuu wa ulimwengu huu, umeelewa ninachokisema? System ziko tano ambazo zinakamata ulimwengu, si ni kweli? Ziko tano bwana. Hata wewe unaweza ukataja siasa, okay, dini, kingine uchumi, kingine, kingine, okay, utaelewa tu.
Underscore great. Tumeshaifungua kwa ajili ya
System ziko tano, ziko tano. Sasa katika system kubwa tano ulimwenguni, moja ni ya uchumi, na hii system imechukua 90% ya maisha yote ya mtu.
Maalum kwa ajili ya pati tu ambazo mnaziandaa.
Hata ukikataa hapa umekalia kiti, tulikinunua fedha, sio mtu muhindi akasema mna kanisa ajojojojo, akanena kwa lugha kini chake, alafu akatoa nani?
Okay. Labda tucheki labda yuko mbali anahitaji kufanya Yes,
Hamna.
So tulichokifanya kwenye
Wanaweza wakakufukuza na marungu ukisema tu sisi tuna kanisa, nimechukua hivi viti.
625 810 416.
Lazima ulipie fedha. Umeona dada yangu hapa amependeza vizuri, sasa nywele zimekwenda mpaka kule. Hawezi tu saluni wakasema, hey, una sura nzuri.
Lakini kabla sijaondoka nitakuacha na Joy Nutrition.
Njoo tukuwekee nywele.
Joy Nutrition hawa jamani, taasisi ambayo inajihusisha na kutatua matatizo yote ya kiafya yanayotokana na
Alafu amekuwekea, wamekulemba, unaondoka. Mimi nimependeza.
matatizo ya uzazi, jinsia zote, wanaume kuwahi kufika kileleni, basi Joy Nutrition wapo kwa ajili yako.
Watasema wewe unaenda wapi? Leta pesa. Kwa mfumo wa watu kuishi, tukubaliane kabisa, umo ndani ya fedha kwa 90%.
Kutokwa na uchafu pia vya uzazi Joy Nutrition wapo kwa ajili yako.
Ukienda tu pale unasema njaa inauma, kantini ya Sosoka kwa yule bibi anauza nani, mdada anauza uji, sijui anasema kuna mdada, mimi sijui ni bibi.
Ofisi zao zinapatikana Mwanza, maeneo ya Kilimahewa, kona ya Big Bite. Hiyo ofisi tayari nimeshaitembelea pale na tukapiga story mbili.
Haya, ukasema njaa ina niuma, ukaweka uji, ukaweka na ugali na udaku na kila kitu, ukala vitu kama vinne vitano, alafu ukasema mna huruma sana, Mungu awabariki.
Ofisi zao ziko Tabata kwa Mavula. Basi ukifika pale moja kwa moja utapata huduma, na kwa Musoma ofisi ipo barabara ya Songe na kituo kinaitwa Songe huko. Wanapatikana pia Dar es Salaam, Tanga na Morogoro.
Mimi nasali kwa nabii, tutaonana.
Ofisi ziko wazi mpaka ofisi ziko wazi kwa siku zote, na Instagram wanatumia kwa watu wa mikoani, mikoa mingine unaweza ukatumiwa pia huduma
Kuna matatizo hata kabla ya dhiki kuwa haijafika utayapata kama hutaki kutoa fedha. Kabla mpinga Kristo hajaja kukutesa, utaanza uteseka.
yoyote ile, utaweza kutumiwa kwa mabasi. Wapigie sasa hivi Joy Nutrition kwa simu namba 0768 800 800 au 0716 800 800.
So huwezi kukwepa mfumo wa fedha, maana kuna watumishi ukifundisha fedha baba atakuwa ameanza kupotoka, sijui kama tutaenda mbinguni. Sasa umeanza matatizo kwa sababu Yesu mwenyewe alifundisha fedha na akawaambia watu, jiwekeni hazina zenu mbinguni.
Sasa hivi wako tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Hao ni Joy Nutrition, na leo hapa kwa ajili yako.
Heri kuwapa watu kilichojaa na kusukwa sukwa, ndivyo watu watakapowapa hivyo hivyo.
Alafu
Na akawaambia watu jitahidini kuwa nacho, maana aliye nacho anaongezewa.
inawezekana ni hapa au sehemu nyingine
Maana Yesu alikuwa anasema hivi, kama shangazi yako ataona una 50,000 ni rahisi kukuongezea 100,000.
Ambaye ana afya njema kabisa ya uzazi kwa zaidi
Akawafundisha watu kuwa na kipato. Maana hata kama wewe ni mama wa nyumbani, uwe na kitu cha kufanya ili mume wako anapokupa fedha anakupa sawa sawa, maana anajua kuna vitu vingine vidogo nafanya. Hata kama unahitaji fedha kubwa, jamani nahitaji ninunue gari, lakini una kanchini, yule mwanaume ni rahisi hata kusema okay, chukua hizi milioni 7 kanunue hata noa ndogo. Kwa kweli ile hata shughuli yako naona itaenda vizuri ya kanchini ukiwa na gari ukawa unabeba na masefuria mure.
Baadhi ya hizo sababu
Lakini wewe unasema naomba gari, alafu unajiremba, mume wangu mimi nimeona gari. Atasema wewe.
zinaongezeka ukubwa,
Kwa aliye nacho huongeza. Yesu alifundisha uchumi. Akasema ukitaka maisha yawe mazuri kidogo uwe na hata na kidogo uwe nacho. Maana asiye nacho hata kile kidogo alicho nacho anapokonywa. Yesu alifundisha hayo mambo. Alifundisha. Amefundisha zaidi ya mifano 36 iliyohusu fedha.
Kwa nini? Alijua yeye ni Mwokozi na alikuja kuwasababisha watu sio tu waokoke mwili, waokoke na kiuchumi, waweze kukombolewa katika mzunguko wa fedha.
716800 au 07688008. Tunapatikana Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, Shinyanga, Musoma na Morogoro.
Sema nakubali.
Kwa watu ambao wako mikoa mingine ambayo unaweza pia ukatupigia simu kwa namba 0716800800 au 0768 800.
Sasa ukisema waamini manabii mtafanikiwa, alafu unasema mimi sikubali, una matatizo. Ukisema manabii waaminini manabii mtafanyeje?
Instagram ni John Matiku.
Mtafanikiwa. Unasema mtafanikiwa, unaamini kweli ufanikiwa?
Tunafanya kazi kila siku.
Sehemu mojawapo ya mafanikio sio tu kwenda mbinguni.
Uvimbe ambao unaweza kusababisha mwanaume ashindwe kuonyesha ubunifu ni kuvimba Tezi dume ni mahali ambapo majimaji ya uzazi yanaondoka unaposafirisha ujauzito yanapungua.
Mbinguni utaenda, tunza utakatifu. Sehemu mojawapo ya mafanikio ni fedha. Kuna watu fedha itawafanya hata wasiende mbinguni, kwa sababu fedha ina uovu. Unaweza ukaipata fedha ikakufanya baada ya wiki mbili ndio uje kanisani ikiwa imeisha, na hata fungu la 10 hujatoa, Mungu anakudai, malaika wameandika mwizi, mnyang'anyi wa pale Sosoka aliokoka kwa nabii.
Kama tezi dume ikivimba inatatizo ndani yake, kwa hiyo uzalishaji wa majimaji utakuwa unapungua. Mwanaume ukiona unapata maumivu sana chini ya kitovu na unapoenda kutoa haja ndogo unasikia maumivu makali, au unaposhiriki tendo la ndoa unasikia maumivu makali, kuna uwezekano tezi dume yako imeongezeka.
Una kesi kabisa kali mbele za Mungu. Alafu ukirudi unasema baba, sijaelewi mambo, yani mimi nikipataga fedha mambo yanavurugika.
Unaweza kutafuta John Nutrition namba yetu ya simu ni 0716 800.
Kumbe we mwenyewe hujajua, hujawa na nguvu ya fedha kuto kukuvuruga, hujawa na nguvu ya fedha kuto kufilisi.
Nyingine ni 0768 800.
Wengine wakipata fedha wanaangukia kwenye madeni, yani afadhali wasingekuwa na fedha.
Tunapatikana Dar es Salaam, Mwanza.